Nilikwambia no.
Are you serious?
No.
Oh, ni sawa. Mimi nilikuwa nataka tu kujua juu mimi sikuwa na shida na wewe sana. Ni shida yenye ilikuwa inatokea sana ni juu ya simu. Maybe juu unapata mimi nataka attention yako kwa nini na wewe bado uko tu maybe unataka kuingia kwa simu. That's why unaona hata nimepeleka huko anisaidie. Ingekuwa tu hiyo, ingekuwa tunaelewana juu mambo na simu ni sawa unaweza shika, but sasa unajua pia nahitaji pia muda wako.
Akinyi, hebu ngoja kidogo. Akinyi, unajua hata mimi umeni hurt sana, umenivunja roho sana.
Yes.
Yaani unaambia tu mwanamume no na ni no.
Si ndio?
Ai, Akinyi, no, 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 no. Kwani alikukosea wapi Akinyi tafadhali? Hmm?
Iwe sijaimpenda tu. Na najua.
Ah, hujaimpenda.
Sijaimpenda.
Ah, okay. Kwa hivyo ni mambo ya mapea, hujaimpenda eh?
Mm.
Na mlipatana vipi? Kwa sababu ananiambia kwamba mmekaa kwa ndoa, kwa nini? Mmeishi pamoja kwa miaka 3.
Through my sister.
Oh, ni sister yako alikuunganisha naye eh?
Mm.
Ah, okay. Kwa hivyo ulikuwa unakaa tu pale lakini hakuna mapenzi.
Hakuna.
Ah, okay. No, inaeleweka by the way, inaeleweka ikiwa umepatana na mtu na labda mjapendana, ni sawa kuambiana ukweli. Unaambia tu by the way, mimi hatujaingiana, hatujapendana, na mnaweza kubaliana kwamba muweze kutengana pale. Kwa hivyo wewe unahisi kwamba huyu jamani kama ulilazimishiwa tu.
I think so, alafu vitu mingi mingi tu hapo.
Mm.
Mm.
Okay, kwa hivyo sasa hivi vile umeondoka pale, umepata mwingine ama umeamua tu kuachana naye?
No, I'm focusing with my life.
You are focusing with your life.
Yeah, just hustling.
Yani,
Sina haraka.
okay. Lakini mambo ya mapenzi, mambo ya kurudiana na Bwana Tamba Alfred hakuna.
Kuna.
Wa? Okay. Haya, Alfred, umesikia from the horse's mouth?
Yeah. Yeah, nilikuwa nataka kusikia hivyo.
Mm.